Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna leo nimekuambia kwamba sitopiga story nyingine zaidi ya hii matukio yote ambayo yalitokea siku ya jana kwenye harusi ya Ricardo Momo na mke wake Ninos, kakake Diamond Platnumz huyo. Unaona bwana, hapo alikuwa akicheza uwimbo hatari kweli kweli. Watu wanasema bibi harusi kachachuka, bibi harusi pambe, hatari. Haya bwana, wana enjoy, wanafurahi, hatari kweli kweli. Watu wanasema kwamba Ricardo Momo kapata mke na sio yule malaika, alikuwa hafai kabisa. Watu wanasema Ricardo Momo kapata mke na sio yule malaika. Kwa sababu kwamba hivi inakuwaje mwanamke anakuzidi urefu? Kwa sababu kwamba jibu tafuta pesa. Kwa sababu kwamba katafute pesa tu mdogo wangu. Kwa sababu kwamba uzuri asikuzidi pesa tu. Kwa sababu kwamba mwambieni msanii wenu siku tatu zimeshapita na hatujaona ngoma yoyote ile. Huyu akaja akasema ameanza kutuzoea. Kwa sababu kwamba kudadeki zake. Sasa kwamba Simba anatuzoea vibaya mno. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa si unaona Big yupo busy. Diamond Platnumz sieti Big, tuna imani na wewe. Kwa sababu kwamba kweli kazingua kinoma. Unapokuwa msanii mkubwa ukisema kitu kitimize. Kwa sababu kwamba ushasema msanii wetu hakuhusu. Kwa sababu kwamba msanii wako kashindwa kutoa nyimbo mpaka uje kutuambia sisi tumwambie msanii wetu atoe kama tumemkataza. Yakasa kwamba kuna muda mwanaume mnatakiwa kwamba kuna muda wanaume mnatakiwa kujifunza. Kuna mwanamke wa kuweka ndani na wa kupita nao tu. Kaka yetu kwa yule saa mbovu alijichanganya ise. Huyu sasa ndio mke, mawifi tumempitisha. Kwa sababu kwamba hakuna aliyekamilika, huwezi jua yeye baadaye itakuwaje. Tuseme inshallah. Yasa kwamba una uhakika hapo hajabugi. Kwa sababu kwamba hapo sasa naona anajimaliza, utasema kashaona mbele, kwamba kashaona ya mbele. Kwa sababu kwamba haya, we mdada uliye bize kula nauli na Infinix yako kubwa. Anasema kwamba mbwa wewe utaielewa kwamba mbwa wewe utaolewa lini? Na huyu akaja akasema tuseme inshallah. Kwa sababu kwamba sio bure yamekukuta, alafu sisi wa Infinix hatutumiki hovyo. Kwa sababu kwamba mbona michambo? Kwa sababu kwamba where is Malaika? Hatupendagi amani kabisa. Awasa kwamba kachangamka kama ndimu ifi yetu. Kwa sababu kwamba definition of wife material, uwe unajiheshimu na kujitambua. Kwa sababu kwamba sema manzi kachachuka sana isee, au yeye ndio alifosi ndoa nini? Kwa sababu kwamba huyu ndo size yake sasa. Kwa sababu kwamba siku tatu kwisha na hamna chochote kutoka kwa Diamond. Kwa sababu kwamba nikapole ila kana yataka hayo mambo na kana yaweza. Na huyu akaja akasema kwamba dada apunguze mbwembwe, kaa ana kiherehere sana. Kwa sababu kwamba tuwape miezi mingapi hawa? Kwa sababu kwamba hatimaye imepatikana video ya Diamond na P Diddy wake. Hongera sana. Kwamba hatimaye imepatikana video ya Diamond na P Diddy wakiogelea kwenye swimming pool. Anasema kwamba nimeposti kwenye akaunti yangu, pumbavu zake kabisa huyu. Kwa sababu kwamba mzee wa Zandani kabisa. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mtoto kauta, kwa sababu kwamba vile mwanamke akakomaa hivi. Kwa sababu kwamba anatengeneza vitu bora. Kwa sababu kwamba bi harusi mzuri kama mimi. Huyu akaja akasema kwamba sasa huyu mke, kwamba sasa huyu mke sasa, kwamba sasa huyu mke sasa, na wewe umeolewa utulie, sio tena unapewa umaarufu wa Instagram ujulikane. Anasema ndoa uitie doa. Kwamba ndoa uitie doa ya mikalio, kwamba ya mikalio yuko pale hata kucheka, kwamba atakucheka shogangu. Ya mikalio ndo nani huyo? Ni malaika au sio? Anasema yuko pale atakucheka shogangu. Ndoa tam, tulia na tulia na wako. Instagram mwachie yule mwenye makalio, akili ipo kwenye makalio yake. Kwa sababu kwamba dada akachangamka kweli huyo. Kwa sababu kwamba Momo anacheza kwamba Momo anacheza atafanyanye? Yaani kama sio mambo yake, mtu wa hivyo umkute peke yake anavyoyarudi.
Hapa anamaanisha kwamba Momo anavyocheza kama sio mambo yake, lakini mtu wa hivyo ukimkuta peke yake anavyoyarudi. Yakasa kwamba ana furaha anaenda kula hela za Didi. Kasa kwamba Ricardo Momo mundani simu zinazotumika ni iPhone 2 kudadadadeki. Kwa sasa kwamba hao ni ma iPhone users. Kwa sasa kwamba ex akileta dharau inabidi ufanye hivi ili ajue wewe ni mwanaume na sio mtoto. Alikuwa anamuona jamaa hawezi kumove on. Okay, sasa hivi sijui anajisikiaje. Kwa sasa kwamba lo, kweli kuna watu ukiwafosia talaka kumbe wao tayari wana super sabu zao. Ndio hii kitu sasa kaifanya Ricardo Momo. Kwa sasa kwamba mashallah, kumbe tayari wifi mjamzito, hongera sana kaka. Kwa sasa kwamba mbona mnasiri sana jamani. Kwa sasa kwamba Momo katisha tena sana. Huyu akaja akasema kwamba anakimbizana na Manara, sema huyo ni kimya kimya. Kwa sasa kwamba nini hiki? Hongera sana Ricardo Momo, maisha yenye afya kwenu. Kwa sasa kwamba mashallah, mwingine mashallah. Kwa sasa kwamba brother Diamond Platnumz fanya mpango aisee, Zuchu na yeye umweke ndani mapema. Hongera sana kwamba hongera sana Ricardo Momo kwa kupata mkwe. Huyu akaja akasema kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba za ndani kabisa, au basi nitasema kesho asubuhi. Kwa sasa kwamba safi sana. Kwa sasa kwamba mzee wa za ndani kabisa. Kwa sasa kwamba hapo Pididi ndio yupi? Huyu akaja akasema za ndani kabisa. Kwa sasa kwamba da, mwanaume sio mtu wa kumchezea. Wewe ukijiona sukari anakuletea asali. Ila Momo hongera, mke umepata, tukuombee Mwenyezi Mungu akujalie iwe ndoa ya heri, muishi kwa amani. Kwa sasa kwamba Momo anacheza kipapa, kwamba Momo anacheza kipapa. Kwa sasa kwamba wifi Esma yuko wapi? Tumrushe roho malaika na mikalio yake kama furushi. Kwa sasa kwamba bwana harusi hapa anacheza au anatembea huku na kule.